Tunashangilia ukuu wako Yesu, tunashangilia wema wako. Pokea sifa na heshima, shangwe na vigelegele kwako Yesu. Baba unastahili, Jehova unastahili, Mwamba ulio imara unastahili, Rabi unastahili, sifa zote ni zako Jehova. Baba unatosha, Baba yetu unatosha, Mwamba ulio imara unatosha, sifa zote ni zako Rabi, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Hebu sema amen. Mnaweza mkakaa. Bwana wabariki. Ninatangulia kuwasalimu katika jina la Yesu. Amani ya Bwana iwe pamoja nasi. Ninakutakia ujio mwema. Ninasema karibu, na Mungu wa mbinguni atubariki sote. Sikusikia vizuri, programu ya kesho ni saa ngapi baba? 17h. Ah, okay. Kwa naogopa nisijichanganye kama ni asubuhi, asubuhi kama ni après-midi. 17h ça va. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Na nakualika ndani ya uwepo wa mbingu mahali hapa, na ninakuconnect na mbingu katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni ajuaye haja ya kila mmoja, anapotembelea wengine nawe asikupite. Nguvu za Mungu zikufikie mahali ulipo na zitumike juu ya maisha yako. Bwana akutendee vema na Yesu awe msaada na jibu kwako. Amen. Tuna nikusihi tusimame kidogo. Tunasoma katika Biblia verse tumesoma jana, 2 Timothée chapitre 4 toujours. Timotheo wa pili sura ya 4 na mstari wa 7. 2 Timothée chapitre 4 le verset 2. Le verset plutôt 7. I'm so sorry. Sasa kuna wewe wangalau nauliza 2 Timothée, Timotheo wa pili sura ya 4 le 4e verset. Tunasoma katika jina la Yesu. Panaongea panasema, neno la Mungu linasema, j'ai combattu le bon combat. 1, 2, j'ai achevé ma course. 3, j'ai gardé la foi. Kwa Swahili panasema nimepiga vita vyema. Nakutakia Mungu akupatie kupiga vita vyema. Jamani, nasema nakutakia upige vita vyema. 2, Kiswahili wanasema nini? Okay. Aha, okay.
Mwendo nimeumaliza salama. Aha. Taji ni ya verse ya 8 kule. Verse 7, 7. Ya taji ni verse ya 8. 1, nimepiga vita vyema. 2, mwendo yani safari nimeimaliza salama. 3, imani nimelinda imani. Mtu mmoja sema amen. Acha tumshangilie Bwana kwa makofi mingi sana. Unaweza ukakaa na Mungu akubariki. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana asifiwe mara tena. Mniruhusu tushangilie kwa ajili ya neno. Kadiri unavyoshangilia, Mungu akupatie kupiga vita vyema. Kadiri unavyoshangilia, Mungu akupatie kumaliza mwendo salama. Kadiri unavyoshangilia, Mungu akupatie kuilinda imani katika jina la Yesu. Someone can say a great amen. Mtu mmoja aseme amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Juste pour vous dire que le combat est réel. Vita vipo. Upende usipopenda, vita vipo juu yako. Ikiwa tu ungali hai, ikiwa tuko na pumzi ya uhai, na ikiwa tu piko destiny yako, vita hatuvikatae, vitakutafuta tu. Ni lazima. Bwana asifiwe sana. Mais aujourd'hui, laisse-moi vous dire que nous allons parler de passer de gloire en gloire. Neno la Mungu linasema tunatoka mu utukufu tunaingia mwingine utukufu. Unaweza kuandika hapo useme tu ma vie doit passer de gloire en gloire. Que quelqu'un dise amen. Je dis que quelqu'un dise amen. Que ta vie passe de gloire en gloire. Si nous disons de gloire en gloire, c'est-à-dire il doit passer du niveau inférieur au niveau supérieur. Et non pas du niveau supérieur au niveau inférieur. Non, non. C'est du niveau inférieur et on traverse, on passe au niveau supérieur. Que quelqu'un dise amen. Yaani unapaswa kutoka kwenye ngazi ya chini unapanda kwenye ngazi ya juu. Sema amen. Na mimi nakutakia maisha kwenye upo, Mungu akutoshe mwa hiyo ngazi. Bwana akupandishe kwa ngazi ya juu. Usibaki kwa hivyo viwango vya chini. No, pamoja na Yesu tunapaswa kutoka kwa viwango vya chini tunapanda kwa viwango vya juu. Nakutakia huyu Mungu akutoshe kwa hivyo viwango vya chini katika jina la Yesu. Si Mungu akunipatie mafuta akutosha kwa viwango vya chini, akupandishe kwa viwango vya juu katika jina la Yesu. Alors kwa huyu mtu, pour cette personne qui doit passer de gloire en gloire, passer de gloire en gloire means, c'est-à-dire passer de combat à un autre combat. Encore, ça signifie passer de victoire en victoire. D'une victoire dans une autre victoire. Et quelqu'un qui est victorieux, c'est quelqu'un qui a traversé le combat. Ni mtu amepitia vita. Huwezi kupata ushindi kama hakuna vita. Yule ambaye amepata ushindi, yule ambaye ameitwa mshindi, manake amepitia vita. Alors, na si wote ambao wapitiao vita wanafaulu. Kuna wengi wanashindwa.
Wengi wanashindwa, lakini kuna wengine wale wachache ambao wanafaulu kwenye vita. Alors Mungu akunitilie kwa wachache katika jina la Yesu. Nilikuwa nasema Mungu akunitilie kwa hao wachache katika jina la Yesu. Mtu mmoja sema amena. Le combat est réel. Vita vipo pale. Hata ukwepe, hata ufunge, hata uombe na umwambie Mungu niepushe na vita, Mungu hatakuepusha na vita. Maana Mungu anajua kwamba kusema utoke kungazi ya chini ya utukufu wa chini upande kutukufu wa juu ni vita ndio utapitia humo ndani. Hakuna utukufu pasipo vita. Hakuna utukufu pasipo mapambano. Hakuna. Que quelqu'un dise amen. Hakuna kufikia ngazi ya utukufu, hakuna kufikia ngazi ya ahadi zako, hakuna kufikia ngazi ya baraka zako pasipo kupitia vita. Bwana tusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Wamoja ni vita vinavyoonekana, wengine ni vita vya maneno. Unajua vita vya maneno vinabomoa watu wengi. Mtu anabomoka, anabomoka yote anaishi. Juu amesikia amesemwa, wamemsema, wamenisema. Utakuta mkanisa watu wamevunjika mioyo, wametupa hata na kanisa juu tu ya maneno. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Utakuta waamini wote, waamini wengi sana, anakuambia amenivunja moyo, nimekwazika, mumenikwaza, mumenikwaza. Ninacho ni parafrazia ka kitu. Mara mingi tunawazia mwenyewe anakwaza ndio maana anafanya dhambi. Biblia inasema anayekwaza na yule akwazikae wote. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Ipi njia safari yenyewe utakutana kwa mawe? Ninapoongea mawe sio mawe ya mwili, piko mawe ya kiroho. Piko wenyewe wanatandikwa mawe ya sawa sawa. Piko wengine wanajikwala eko. Mwenye anakuwa manake alikutana na jiwe akakuwa eko. Kama ungali mtu wa kukwazika na unavitupa, tu es encore bébé spirituel. Je répète encore, tu es encore bébé spirituel. Wengine ce sont des nains, kule kwetu tunabaita bikuri. Bikuri ni wale wenye alikoma ni miaka ilipanda lakini tai ikabaki ya watoto. Inaeleweka? Ndio tunaita bikuri bile. En français on les appelle les nains. Bwana asifiwe sana. Yaani utakuta mtu mzima amekomaa, ni miaka iko mingi, lakini iko sawa sana bebe wako wa 7 8. Utakuta mwingine mandevu iki kwa hapa kiko kinafikiri rudilia hapa hapa. Bwana tusaidie. Yaani ni mtu alikomalisha miaka iko mingi, lakini tai haikubadilika, ilibaki ile ile. Alors katika ulimwengu wa roho, ndani ya makanisa tunapakiza bikuri vingi sana. Bilikomalisha ndo miaka mingi, biko ndani ya Yesu, biko ndani ya kanisa, biko ndani ya, biko ndani ya. Unajua kuna tunaposoma mwana mpotevu, tunaposoma habari za mwana mpotevu, tunasikia mwana mpotevu ni yule mwenye alitoka nyumbani akaenda kutapanya mali yake huko kwa wamalaya, huko anasa za dunia. Lakini acha nimwambie, kama kuna yule mwana alipotea vibaya, ni yule mwana alibaki ndani ya nyumba. Tuko pamoja? Yule aliyebaki ndani ya nyumba, ule ndo alipotea, akapotelea ndani ya nyumba. Sasa kuna watu wenye hawafurahi na baraka za wengine. Aye, ndugu yako mwenye ameenda huko akakuwa sasa anakufa. En fait, spirituellement parlant, huyo amefariki spirituellement parlant. Lakini hatujui Mungu Mungu amemtembelea kule. Juu Roho wa Mungu anatembelea kila mtu kwenye iko kungazi yenye iko na benye iko humo ndani. Roho wa Mungu anamconvaincre maisha iko ndani ya dhambi ili ayatoke humo ndani. Roho wa Mungu amemkutana kule kule. Huyu ndugu akaamua kurudi, anarudi kwa babaye.
Akarudi kwa babaye. Sasa alikutana na baba yake, akamwomba baba msamaha, baba akamsamehe, akamsihi baba wa mbinguni amsamehe, baba wa mbinguni akamsamehe. Baba kaandaa feti juu ya ndugu amerudi. Bwana asifiwe sana. Si Biblia inasema mtu mmoja akimpokea Yesu huko mbinguni kuna shangwe na vigele, kuna feti kubwa sana. Ndio chenye kina materialize kisa huyu amerudi kutoka dhambini. Aliporudi nyumba yote, watu wote ndani, kuanzia kwa baba, wote wakashangilia, wakaandaa feti kubwa sana. Huyu ndugu naye anakuya kurentre. Ni nini? Si ndugu yako alikuwa alipotea katika dhambi, amerudi, c'est-à-dire amerudi mwokovu, c'est-à-dire wokovu umeingia ndani yake, amerudi nyumbani mwa babaye. Ndio shangwe na vigelegele munyumba. Baba yako ameandaa karamu kubwa, sote tuko mfuraha kubwa sana. Yeye munyumba yote mzima na mawageni wote wote wako pale, kama ni 1000, kama ni 2000, mtu mmoja tu ndo mwenye akaumia. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Alo, usishangae na mkanisa mko na mahitaji, tuko na mahitaji. Sasa mwana jibiwa, unasema mwingine anaenda pembeni, mama ndio vingine hivi sasa, kama ndio vile navyo ndio vitu gani? Yaani mtu hafurahi na ndugu yake anajibiwa, hafurahi na ndugu yake anabarikiwa. Na hivi vinajaa ndani ya makanisa barokole, vinajaa sana. Tuko kanisani, mtu anamshukuru Mungu, mna nilikuwa nahitaji hii, nilikuwa namlilia Mungu sana ajibu hivi, Mungu wetu amejibu na Mungu ametenda. Oh Mungu, watu wote wanashangilia. Si makofi yote inayoshangilia inayokufurahia, ingine ni ya kukua kama imbu. Bwana tusaidie. Aliye juu mbinguni ndiye atuonaye ndani ya roho. Lakini sisi sote tuko mahali hapa, tunapoangalia tunaona mambo yote ni salama, lakini mwenye mbingu ndiye atuchunguzaye rohoni, ndiye anajua wenye waliko salama na wenye hawako salama. Chunga watu wanatoka sasa, watu wana rentre ndio banaanza tunaanza kusikia watu walikusema fasi na fasi ng'ambo zote. Si wote wafurahiao baraka zako, lakini wasifurahie, wafurahie, wasifurahie, lakini Mungu ametenda. Na mimi nakutakia Mungu atende juu yako katika jina la Yesu. Leo nilikuwa nasema ya kwamba hakuna kuingia katika utukufu wa pili pasipo vita. Je vais te désillusionner. Waamini wengi wenye wanafanya maombi, Babu niepushe na vita, uniepushe na maadui, uniepushe na kulia. Na tunafunga, tunaomba, ambacho tunafunga mpaka tunaingia na muruka, tunatabiri. Hatuna promesse kutoka mbinguni ya kutuepusha na vita, hatuna. Yesu amesema haya yaliyonipata na ninyi atafanya, na ninyi atawapata. Lakini farijikeni, kwa maana nimeshinda na ninyi mtashinda. Anayeshinda ni mwenye kunapitia dhiki, anayeshinda ni mwenye kunapitia vita, mwenye anayeshinda ni mwenye kunapitia mapambano. Semeni amen. Dunia mnamo dhiki, hiyo ni kawaida. Nabii, dhiki sio haleluya, sio haleluya, amina. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Tena anarudia jambo la pili. Mtu akitaka kunifuata, ajikane. 2, aushike msalaba wake. Msalaba mlisikia ni haleluya na amina? Nauliza, msalaba ni haleluya, haleluya, hosana, hosana? Msalaba ni machozi, kubomoka, ni kuvunjwa moyo, ni kuchanika, ni kujeruhiwa, ni kusalitiwa, ni kubomolewa, ni kuvunjwa. Shika msalaba wako. Bwana tusaidie. Yesu anasema shika msalaba wako kisha ufanye nini? Unifuate. Kila mtu ana msalaba wake. Na Mimi mchungaji, na huyo mchungaji, kila mtu iko na msalaba wake. Shika msalaba wako, jitwike nao, pambana nao. Ukikutwangu na kuangusha chini, ile habari za Yesu iko natembea na msalaba naanguka chini. Ndio maisha yetu ya kiroho, maisha yetu hapa duniani ni hayo. Kuna vile vinatutwanga mieleka, vinatutwanga, vinatuangusha chini. Lakini pamoja na kuanguka chini tunapambana, unainuka tena, unasonga mbele. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Usianguke chini na uishie chini. Yesu akuanguka chini aishie chini. Na wewe usianguke chini uishie chini, bali simama. Kuna vile vinatutwanga, vinatubomoa, vinatuvunja. Baadaye tunalamuka, tunasimama na tunasonga mbele. Tunaendelea safari. Ni lazima safari tuiendelee na ni lazima safari tuimalize. Sema amen. Usitoke mwa hii dunia haukumaliza safari. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ba athlete ndio tuna watu wote yuko mkursi wanakimbia. Wa kwanza, wa pili, wana watatu, pigo wenyewe anaanguka mnjia, ataki anguka unaona anajilamusha tena na anaenda tu pole pole, iko anasunda, pengine walishafika. Bana msubiri mpaka tu na yeye nani. Ule mwananguka anaishiria pale pale chini, anakuwa anadishonore, anadeshonore na nchi yake. Watu tena kila mtu anazomea. Mtu gani iko fake. Bwana tusaidie. Lakini huyu mwana anasunda pole pole mpaka gisi pengine washafika depuis, lakini yeye mwisho anafika tu mwisho. Utaona kule public yote wanampigia makofi. Safari ameimaliza. Sisi wote msafari tunaweza kuwa tuko hata mahitaji moja. Sisi wote msafari tuko ndani mwa hitaji moja. Hatuwezi jibiwa mara moja, hatuwezi maliza safari zote salama. Semeni amen. Bafie bote benye biko na meme age wanafanyia harusi siku moja. Sipiko mwana anzaka na kibaya piko mwenye akianza anajitapaka, piko wenyewe wanajitapaka sana mbele wanabaki. Ndio wale wanabakia miaka inasonga mbele na majina wanawavika kesheni, sijui mengine majina. La. Sikiliza nikwambie. Okay. Huko kwetu nyumbani nikapitisha kitu. Huko kwetu nyumbani kuna aliyefanya harusi akajitapa. Wengine wako pale, wengine wa binti. Lord akajibia mwenzake sana, mwenzake anamuuliza, walikuwa wanaongea maisha ya kawaida, wanaongea. Akamwambia hauwezi ongea na mimi, mwanamke huyo, mama, hauwezi ongea na mimi, ongea na usha mtu anaongea na bage kweli. No. Bwana tusaidie. Hata ndo dharau. Na huyu mwiko anaambia, unikupe kwanza hapo kidogo juu Bujumbura wasinifuate direct, ni habari yenye iko real. Ziko za kumlango, baraka zangu ni za kuportai. Semeni amen. Kama sio fuso inazileta, ni camion remorque inakuya nazo. Semeni amen. Sema amena. Sema amena jamani. Bwana asifiwe sana. Kama mnaona hii bikamio bitrela, bikamio remorque, vile vinaenda vinakogotana. Kama mnaona vinaenda pole pole mubarabara. Panakuyaka huu manani bumakinga wa makinga. Utasikia wa makinga kuna ambia wa makinga mbarabara, utaona mbarabara makinga kwa pri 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 pri. Utaona mtu wa miko ndani mkamio remorque iko nafanya nini? Wewe pita. Anajikina jana yake pembeni kinasema pita. Semeni amen. Manake kinga kama hapa Kampala wanasubiri, piko wenyewe wanasubiri kinga, piko wanaisubiri kabisa hapa Kampala. Hata ikifika wanafika hata 100, 1000, 10,000, hakuna mwana kuangalia. Semeni amen. Panakia magari wa maprobox na ba maboda boda, boda boda ndo moto. Pi pi Utaona tu camion remorque hajisumbui. Pita. Yaani bubitu wenye habuna samani, yaani habuna baraka za ajabu, habuna uzito wowote, na hakuna sehemu utasaidia kule mjini Kampala. Wewe pita haraka, wewe ende. Mekampala kinajua piko baba iko na anakuya pole pole. Lakini saa atafika Kampala yote unasema baba anafika, bote matumaini unasema tunapata. Donc ukiona vyako vinakawia kujibiwa, wengine wanajibiwa haraka. Nataka kuambia uzito wa baraka mmoja kwa mwingine unapishana. Kadiri uzito wako wa ahadi jinsi ulivyo mbinguni, ndivyo unakawia vivyo hivyo. Semeni amen. Niwapatie reference biblique. Niwapatie reference biblique. Mwalimu msumbua Ana ni nani? Mwalimu mchekelea Ana ni nani? Hawa msomaji Biblia. Na alimcheka Ana. Penina. Biblia inakwambia on dirait kila mwaka Penina alikuwa anazala. Anazala ye tunapiko kuzala piko bengine abazali biko na fiatura, on dirait na fiatura matafari. Ni pia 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 banaenda enda tu. Ana hajapata hata mimba hata moja, haianguka. Ana anaumia. Anaumia s'il vous plaît. Ana Penina anafyatura. Akimwona Ana anacheka. Tena anamwaka wengine anafyatura. Anamwangalia Ana anacheka. Wengine ni kuyaza tu matoilette jamani, si ndio sawa ba Ana. Ana anavunjika moyo. Me hajui chenye mbingu zimeandaa juu yake. Mwenye mbingu zimeandaa juu yake iko tofauti na hawa. Sema amen. Sema amen. Sema amena. Sa muda wa Bwana ulifika. Umefika, umekawia. Ukamleta Samuel. Samuel alipofika hakukuja kama mtu kama wengine. Alikuja mheshimiwa, iko kungazi ya juu sana. Semeni amen. Akakuwa juge, mtawala mu Israeli yote. Mwenye Samuel alitawala, batoto wa Penina biko yemo ndani habamo ndani? Nauliza batoto wa Penina bimo ndani habamo ndani? Sema amen. Hata kitu cha kunishangaza mu Biblia hakuna hata historia, hakuna hata mtoto wa Penina, hata jina limwe hatulijui na halijulikani. Lakini sasa Samuel alichomoka, mbingu zikajua kuna mtu special anaingia duniani. Huyu mtu anabeba ahadi, hapana zake tu, amebeba ahadi za Israeli yote mzima, de generation en generation. Huyu anayekuja ndiye atakayeweka watawala na atawatosha watawala. Aya. Yaani iko juu ya wafalme. Sema amen. Sema amena. Yaani ahadi zenye mbingu zilikuwa zinaandaa juu ya tumbo ya Ana zilikuwa ziko nguvu sana. Ndio maana zimekuwa pole pole kama remorki. Bapenina walikuwa kama makinga, walikuwa kama mabodaboda. Yeye kunasema pita tu. Samuel iko mulimwengu wa roho mbinguni. Anambia mwe mwende haraka, mimi niko nakuya sasa nitafika. Mwe wote nitawatawala, Israeli yote nitaitawala. Taweka wafalme na nitoshe wafalme. Semeni amen. Mtu mmoja sema amen. Bwana asifiwe sana. Mnaweza mkani reconnect sasa. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Nataka kukuambia ukiona jibu lako linakawia, vita vinakuwa vingi, wenye wako pembeni yako wanajibiwa, isikuvunje moyo. Mungu wako anakuona, Mungu anakujali. Labda jibu lako liko special, liko tofauti na majibu ya wenye wako pembeni yako uko unajibiwa kwa lile ile hitaji moja. Labda jibu lako liko nguvu sana, linakuja na uzito wa baraka ziko nguvu sana. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Nasema hallelujah. Alors kwenye Mungu anakuweka mudomene zote, iwe domene ya kiroho, c'est-à-dire za kihuduma, kazi za Mungu, tu vya kiroho, iwe ni domene ya maisha ya kawaida ya mwili, pote tuliwaambia kwamba vita vipo. Tuko pamoja? Tuko pamoja, tutie mikono juu.
Amen. Vita vipo. Alors, kwenye Mungu anaanzia na mtu, Mungu anaanzia na mtu chini. Anaanza na wewe chini. Mungu hawezi kuanzia na wewe kule juu. Vya mbinguni havianziaki juu. Vya mbinguni vinaanzia chini. Mungu anaanza na mtu mu maisha ya chini, mazingira ya chini. Kisha anaenda anapanda na huyo mtu polepole. Ndio unasikia nous passons de gloire en gloire, vers une autre gloire, vers une troisième gloire, vers une quatrième gloire. Tupo pamoja? Yani ni safari. Alors gloire ni kama hizi hapa niko chini. Ninapanda escalier, utukufu wa pili, utukufu wa tatu, utukufu wa nne. Unanifuata vizuri? Jitahidi kwenye Mungu alikutia. Kama Mungu anakutia hapa, jitahidi usipatoke na esheki. Unanifuata vizuri? Fanya nguvu sana usipatoke na esheki. Juu ukishindwa fasi moja, ukishindwa fasi ya kwanza, vita vimekuwa vingi, unavunjika moyo, unafuna vitupu na vitoka. Maisha yako shetani atayafanya kuwa ni maisha ya esheke kuesheke. Kwenye utaenda tena nafasi nyingine vya utaenda humo ndani. Shetani atakushambulia, anasema hiki kinakuwa ka faible. Kikiona vita vinakuwa vingi, kinafia kinatoka humo ndani. Atakutwanga na utabakia maisha ya hapa hapa fasi ya chini miaka yote. Jitahidi kwenye Mungu anakuweka. Kama Mungu anakuweka fasi, jua kwamba kwa anakuweka piko vita. Jua kwamba kama Mungu anakuweka fasi iko na mpango na wewe. Usibaki mwa hiyo fasi, unapaswa kupanda uende ku niveau ya pili, ya tatu, mpaka ku niveau ya utukufu kwa kuandalia. Semeni amen. Semeni amen. Alors, ku niveau ya chini, kama kuna nafasi ya kwanza, kila niveau yote iko na mashambulizi. Lakini nilikwambia kwamba ku niveau ya kwanza ndio panakuwa mashambulizi mazito. Shetani anataka akuvunje moyo pangale mapema pale chini chini, ubihebe pour du bon, ufuna reculer. Lakini mshujaa anaelewa, anasema kwamba hii fasi vita kama vinainuka, maana yake piko utukufu kunanisubiri pale mbele. Jinsi vinainuka na anajirecharge ndani ya Yesu. Jinsi vinapanda na anapanda ngazi mlimwengu wa roho. Anatoka mle ndani anavishinda na vitoka humo ndani, kisha anapanda mu niveau ya pili. Sema amen. Ndivyo ilivyo. Ndivyo vinaendelea kwa mtumishi wa Mungu Dawidi. Mungu anamchagua Dawidi, anamchagua Dawidi angali bado porini, anaenda kuchunga kondoo za baba yake. Mungu anamtuma Samuel, ndo huyu Samuel justement. Samuel anarejete, anamwambia mfalme Saul, Mungu amekurejete, Mungu amechagulia mwingine mfalme. En fait, mamlaka Samuel alikuwa nayo yalikuwa anavukia mfalme. Mnaviona umwe? Nani anaweza kumpinga mfalme? Sasa Sauli alikuja anamwambia Samuel anamwambia mfalme Saul, umefanya nini? Donc Samuel ndo anasimama na ukidete jasiri, Sauli mfalme anashuka chini. Umefanya nini? Lord, mwana aleta punition kwa mfalme ndo Samuel. Anamwambia kwa maana umefanya hivyo. Hakosi kumuinulia kidole. Ukiona mtu anainulia mwingine kidole, maana yake huyu ndo miko superieur kwa ule mwiko chini. Sema amen. Sisi tulimwambia na shuleni ni mwalimu anaweza kainulia kidole mwanafunzi. We! Mais hapana mwanafunzi ndo ainulie kidole mwalimu. We! Impossible. Mais Samuel ndio na droit kumuinulia kidole mfalme Saul. Umefanya nini? Kwa maana umedesobéir Mungu wa mbinguni anakurejete. Tangu leo anakutosha mu programme yake, mu plan yake ya kuwa mfalme, anakurejete. En fait, nani anamrejete? Ni Mungu amekupitia kwa nani? Samuel, na anatoka kufalme. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Me vile vitoto vya Penina, munisamee nifanye entre guillemets. Kama alizala vitoto viko kama mbuzi, hatuna habari za mbuzi mu Biblia.
Kama mtoto kama kama masungura, hatuna habari za sungura mu Biblia. Me huyu mwenye alikuya anatoka kwa Ana, alikuwa ni simba. Sema amen. Sema amen. Juu ahadi zake ni za simba. Haleluya. Haleluya. Mungu akutoshe muahadi za makuku katika jina la Yesu. Mungu akuweke mu viwango vya simba katika jina la Yesu. Sema amen. Pambana. Pambana. Ni mazito lakini pambana, lakini utoke na ushindi. Alors Dawidi Mungu anamchagua, Samuel anampaka mafuta. Mafuta ya pembe, sijui ya chupa, wengine wanakuwa wanabitafsiri mundani. Mimi nasema tu mafuta ni mafuta jamani. Wenyewe watakamata muda wote yuko na tafsiri mafuta ya pembe, mafuta ya chupa, manafaa tofauti ya pembe ndio inakuwa hivi. Acha nikwambie, hata wakupake mafuta ya pembe mara 50, mapembe 50, mapembe 100, kama mbingu hazikuchagua hayo mafuta utayakoga tu na hata faulu kitu chochote. Sema amen. Piko wengine wanaponea kuwaleta kama ni bidon yote, bidon ya 20 litres ya mafuta, bana mwangia eko yote ngondo. Huyo anapakwa mafuta, mafuta mengi. Kisha mafuta hayashitui mtu. Baada ya mafuta, watu wanahitaji kuona kazi zako. Quelles sont tes œuvres? Wewe kama ulikupaka pipa yote ya mafuta au ulitumbukia mafuta mpaka kutoka humo ndani, unafanana na mafuta, wewe wote unakuwa mafuta. Sawa, hatukatai, lakini watu tunatarajia, watu na Mungu tunatarajia kuona kazi zenye unafanya. Yesu anasema walio wangu mtawatambua kwa maneno, walio wangu mtawatambua kwa matendo, kwa kazi zao, kwa matunda. On reconnaîtra l'arbre par ses fruits, hapana par les paroles. Ukipenda mtu mwenye hekima afunge kinywa, lakini aache kazi ziseme, kazi zimseme yeye ni nani. Acha kazi zako ziongee, watu wakuongee juu ya kazi zako katika jina la. Haina habari za kujitapa, kujitapa. Mimi niko nani, mimi niko nani, mimi niko nani. Bwana tusaidie. Bujumbura wananiita nani? Kanisani wanasema pasteur. Ukikia nyumbani usiniite bishop, wote wanajua wananiita pasteur. Pasteur, pasteur, pasteur. Et pourtant ninaongoza kanisa liko pale. Ninaongoza, nimefungua makanisa, wachungaji wa makanisa wako pale. Bujumbura, intérieur du pays, nje ya Burundi, pote baba ni huyu. Mais je reste toujours avec le titre pasteur. Mtu mwana ananiambia, non, il faut que tu quittes ça. Il faut que tu quittes. Mimi naambia, il faut que je quitte. Yesu ndo Yesu. Yesu ndo Yesu. Mimi anasema nini? Je, jina lake ni bishop, archbishop? Yeye ni anasema, je suis le bon berger, le bon pasteur. Ça suffit. Ndo Yesu. Quelle humilité. Quelle humilité. Yeye ndio iko juu yetu sie wote, na wale wanajiita ba archbishop, si ba mega bishop, si ba pengine wanaita ba marechal, ba general, naambia kiroho biko mingi tutu tunapaki. Jamani, tupunguze maneno na kujivika matitre za ajabu. Baki simple, acha kazi zikuongee wewe ni nani. Kule mbinguni hatutalipwa, hatutavikwa taji selon maneno, selon matitre, na tutavikwa taji selon kazi zenye tulifanyia mbingu hapa duniani. Acha kazi zikuseme wewe ni nani katika jina la Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Alors Dawidi anakuwa pale mfalme, anaanza kunivua chini, wanampaka mafuta Dawidi. Ça va? Vile vile kisi na Sauli na ile pakwa mafuta. Mais Saul, la vie de Saul, maisha ya Saul ilimdecevoir Mungu. Mungu akawa déçu, très déçu. Saul ameshindwa, angali kunivo ya chini, ameshindwa par terre. Mbingu zikakuwa déçu. Bwana tusaidie. Leo kuna watu wengi mbingu ziliwaitia mu viwango vya juu, lakini wako wanashindwa kwa viwango vya chini. Wako wanapambana na vitu vya chini.
Wako wanapambana na vitu wa chini, wako wanapambana na watu wa chini, watu wanapigana na watu wa chini. Achana na hizo habari. Umetoka kwa viwango vya juu, vuka watu, vukia hiyo ngazi, endelee. Oh, maadui ni wengi, maadui wako bana nisema sana, watu wa chini chini, maneno itakuzibia. Mwenye hekima anasemaka, najua kusema mtanisema, sema, lakini mimi naendelea. Nitaamini hata nikujia mbele ndo aniziwie. Huyo tamvumbura kama simba. Sema amen. Maneno hayazuia mwenye ahadi. Mwenye ahadi ana avance mbele. Il avance, il avance, il avance. Que Dieu te donne l'avancement au nom de Jésus-Christ. Et avance au nom de Jésus-Christ. Bwana asifiwe sana. Sauli akashindwa. Sauli akafeli. Panakuja Dawidi. Shetani akawazia kama Dawidi naye kama vile Sauli, atamfaa kama vile Sauli. Kumwangusha maerera anashindwa pale. Dawidi akaanza chini naona. Alors, tunamwona Dawidi, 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 tunamtapa na tunamuimba partout, partout, partout na nyimbo zake tu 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 tu, tunamuimba sana Dawidi. Mepiko vile Dawidi alifanya. Piko maisha ya Dawidi alipitia humo ndani. Kuna vita Daudi alipitia humo ndani. Mungu nifanye kama Dawidi, utaweza? Utaweza? Piko maombi mnafanya maombi, mnafanya tu maombi mu ma emotion na masentima. Mungu nifanye kama Dawidi, utaweza? Tunamwona Yobu chapitre 42. Job chapitre 42. Chapitre 42 ndio Mungu anamrestore Job. Sana mrestore Job, anamwambia kila kitu alikuwa nacho anakimultiplier fois 2. Yaani baraka fois 2. Ndio tunaimba ati everything is double double. Ni habari za Ayubu hizo. Everything is double double. Mungu na mimi unibariki double double. Kama kisu umbariki Yobu na mie double. Benye Yobu alipitia utaviweza? Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Ukitoa kadogo tu na biheba, namuona huyu Mungu na mimi namwacha na biheba vya kanisa na vitoka humu ndani. We. Na unaambia Mungu na mimi nifanye kama Ayubu. We. Baraka za Ayubu. We. Yaani usitamanie baraka za mwenzako, haujui kwenye alitoka na Mungu na kwa anafika na Mungu. Haujui alipitia mnani kusema afike bila anafikia humo ndani leo. Mungu akunipatilie historia yako na wewe yako prop katika jina la Yesu Kristo. Someone can say a great amen. Alors nimalizie kwa hii habari ya Dawidi. Dawidi, tusione ile gloire. Mungu anamwandalia kweli gloire ya juu. C'est tout comme Saul. Mais Saul akafeli, akashindwa. Kuna vita na pia kufaulu, pia kushindwa. Narudi kukiri juu yako. Vita vyote vinavyokuinukia, Mungu akutoshe mnani ushindi katika jina la Yesu. Usishindwe, hapana. Meshinda katika jina la Yesu. Semeni amen. Vita vya okay, baada ya kupakwa mafuta shetani anapropose kule ku mpori, mshamba, mpori, hana baba, hana mama, haiko pamoja na baba, haiko pamoja na mama, haiko pamoja na ndugu zake, hakuna watu. Ni yeye na kondoo, yeye na Mungu. Bwana sifiwe. Panachomoka dubu. Dubu ndo testi ya kwanza ya Dawidi. Daudi anapambana na dubu, anapambana na dubu, anaipasua, anairarua, anaichana. Sana ichana petia na simama. Semeni amen. Katika jina la Yesu. Nakiri pokea ushindi katika jina la Yesu. Iwe ni wachawi wameinuka juu yako, nasema pokea ushindi juu yao katika jina la Yesu. Iwe ni maadui wamekusimamia, wamekuinukia, nasema pokea ushindi juu ya maadui wako katika jina la Yesu. Bwana akupatia ushindi katika jina la Yesu. Wengine ni kikazi, business. Kuna mazingira yamewainukia, kuna watu wamewainukia. Mungu akupatie kuwashinda katika jina la Yesu. Ukishinda simba, majitu yatainuka. Kuna watu wanapambana na majitu mbele zao. Majitu yanatisha, ni kweli. Lakini ili neno Mungu anaongea kupitia mtumishi wake Paulo. Mungu alikuvika na aliingiza ndani yako katika jina la Yesu. Mungu anasema kupitia mtumishi wake Paulo, anasema nawezeshwa yote na yule anitiaye nguvu. Alors vaa nguvu za Yesu katika jina la Yesu.
Vikwa nguvu za mbinguni katika jina la Yesu. Mapepo yakiinuka juu yako, juu ya nguvu za mbingu ziko juu yako, zipomoe mapepo na uendelee katika jina la Yesu. Wachawi wakikuinukia, usiogope, juu ya nguvu za mbingu ziko juu yako, ubomoe wachawi wote, ubomoe kazi za wachawi wote juu ya maisha yako na uendelee na safari katika jina la Yesu. Maadui atakaposimama kama majitu mbele zako, nasema uwashinde katika jina la Bwana. Wabariki. Mbingu. Test ya kwanza, Peti anafaulu, binamtosha mwetape ya chini inampandisha mweskalier ya pili. Semeni amen. Na yeye mwenyewe Daudi anasema ndani yake, siko tena ule Daudi wa mwanzo, na kuwa Daudi mwenye ya pili, utukufu wa pili. Semeni amen. Dubu inafungua mlango wa simba. Simba inakuja kunivo ya pili. Daudi anapambana na simba, anapambana na simba, anairarua, anaichana, anaipomoa. Peti mlimwengu wa roho, mbingu zinampandisha escalier ya tatu, utukufu wa tatu. Semeni amen. Semeni amen. Yaani hakuna kutanana na simba kama dubu ilikushinda. Tuko pamoja? Yaani kushinda dubu ndio inakupatia kutanana na simba. Na baada ya kushinda simba anapanda ingine ngazi ya utukufu, lakini kazi haiyaisha. Ndio hapo inampatia opportunity ya kukutanana na Goliathi. Hiyo vyote ni planification yenye mbingu imeandaa avant. Sisi tunamwona tu Goliath anavumbuka, anaanza kutukana Israel, anakutana na mfalme, anatukana na Mungu wao, anamtukana tu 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 tu. Hakuna mwana inua kichwa. Ni juu hizi teste zote hakuna mwana aliwahi kuzipitia mnani. Na Sauli hata kama ni mfalme hakuna teste aliwahi kupitia mnani afaulu ashinde, hakuna. Ndio maana hawezi faulu kupambana na Goliath. Il faut petit mwenye anapitia mteste mpori kule, baba haiko, mama haiko, bandugu hawako, familia haiko, watu hawako, ndo anapitia kule mteste. Mungu alishamforme, alishamtengeneza, alishakuwa na cœur dur. Mungu anamleta sasa hadharani sasa. Sema amen. Hii teste ya tatu ili impatie sasa kupanda sasa. Il faut watu wote baione. Juu sa atainuliwa, kila mtu aseme anastahili. Kuna mtu anainuliwaka, watu wanasema ah, huyu, ah, huyu. Mepigwa mwingine akinuna wanasema huyu anastahili. Ni sagisi Yusufu saliinuliwa. Biblia inasema Misri yote ikapiga saluti ikasema anastahili. Sema amen. Yaani hakuna kaoneo iko pale. Alors saa yenye Goliath anakuja, Daudi anamwona Goliath kwa maana anasema opportunité hii. Sema amen. Opportunité hiyo anajua piko vita vya kwanza amepambana navyo vikampanisha kwa ngazi ya pili. Vita vya pili vya simba vikampanisha kwa ngazi ya hii ni opportunité. Itanipandisha kwa ngazi ya tatu. Bwana asifiwe. Ndio amemrarua Goliath akamua vikampandisha ku ngazi ya tatu. Sasa alipanda ku ngazi ya tatu. Sikiliza vizuri. Mungu baada ya hapo na maisha alipitia mundani, Mungu akampatia kutawala kabila mbili. Tuko pamoja? Israeli iko na kabila ngapi? Iko na tribu ngapi Israeli? 12 tribus. Miangalia huyu mtu alipakwa mafuta na Sauli, na Mungu anasema anamfanya kuwa mfalme wa Israeli yote. C'est-à-dire wa 12 tribus. Au lieu que Dieu lui donne les 12 tribus, mais Dieu lui donne 2 tribus. En fait, qu'est-ce que Dieu veut signifier là? Mungu, hatuko les hommes et les femmes de confiance en Dieu à 100%. La confiance en Dieu, ça se gagne. Ça se gagne et ça peut se perdre. Mnanielewa? Confiance ndani ya huyu Mungu unaweza ukaipata au unaweza ukaiangusha.
Inapotea. Yaani hii ni test Mungu anamfanyia Dawidi. Okay. Comme nimekuahidi Israeli, lakini ni mapambano. Ninakupatia tribu hizi mbili. Lakini ahadi ya Mungu ni mpaka amalize na afikie zile 12 zote. Ndio Dawidi akapambana na hizi tribu mbili. Zile 10 zilibaki chini ya utawala wa Sauli. Dawidi akapambana, unaona kama alikuwa mpambanaji tu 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 tu, tu partout. Bagisi Mungu akafanya sana mtosha. Sasa aliona anafika kwa utimilifu. Aliweza kugérer les deux tribus. Alifaulu kuzigérer vizuri, akaziongoza vizuri, akazielekeza vizuri na zikapata stabilité. Zile deux tribus, Dawidi akagagner confiance ndani ya Mungu, asema huyu anastahili, acha nimpatie sasa zile 12. Ndio Mungu anaruhusu. Ile vita mnaona vya Sauli anafanya kufia ndani, ni Mungu anaviruhusu ndio anafanya kufia humo ndani. Juu Dawidi sasa anafanya kukamata, arécupérer na zile 10 zinabakia, bakazimletea Dawidi, anamwambia na sie hizi 10 zinabakia, sie wote tunakuja ututawale uwe mfalme. Bwana sifiwe. Ndio Dawidi anafika ku top ya utukufu. Anatawala kama mfalme sur les 12 tribus. Il arrive à l'éminence de la gloire que Dieu lui a préparée. Amefika kwa utimilifu wa utukufu wenye Mungu alimwahidi hapo awali, lakini vilikuwa vyatimilika. Bwana asifiwe sana. Alors Mungu wa mbinguni akunipatilie kufaulu kwa kila vita vyenye vinakutana nawe mbele yako. Usishindwe, bali Mungu akupatie kushinda. Juu à chaque fois ukishindwa, mbingu zina regretter. Mpango wa mbingu unakuwa sasa vile wewe mwenyewe ndio unaubomoa juu yako. Ndio maana Mungu anatafuta washujaa, wa mama, wa baba, washujaa wenye atatumika nao ili afikishe mtukufu wa juu. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Inua mikono yako miwili juu. Nakuja tu kukwambia kwamba ipo utukufu Mungu ameandaa juu yako. Zipo ahadi Mungu amepanga juu yako. Zipo baraka Mungu ameandaa juu yako. Lakini viko vita vyenye viko mbele yako. Hivyo vita usivione kama ni vya kukuua, vya kukuangamiza, lakini ni test mbingu zimeruhusu juu yako ili vikutoshe kungazi ya chini, vikupandishe kungazi ya juu. Nakiri juu yako, usibaki kungazi ya chini. Kuna wengi wanabaki kungazi ya chini, ni wengi sana, ni wachache sana ndio wanafaulu kutoka kungazi ya chini wanapanda, ni wachache. Lakini nikukirie, miongoni mwa hao wachache Mungu akuweke ndani katika jina la Yesu. Nasema Mungu wa mbinguni, Mungu wa Israeli, Mungu akutoshe kungazi ya chini, Bwana akubariki, akupandishe kungazi ya juu katika jina la Yesu. Usishindwe na vitu vidogo vidogo vya hali ya chini, vya kungazi ya chini, bali Mungu akupatie kuvishinda katika jina la Yesu. Lakini juu yako pokea kuvishinda katika jina la Yesu. Vita vingine ni kama madubu, lakini juu yako vita vitakavyoinuka juu yako kama madubu, pokea kuvishinda katika jina la Yesu. Au kuna mtu mmoja haiko hapa, anasema vita vinajipropose juu yako kama madubu, dubu zisikushinde. Nasema uzishinde kama Dawidi katika jina la Yesu.
Dubu zitakufungulia mlango wa kukutana na simba. Ukishinda dubu haimaanishi kwamba vita vinakwisha. Piko simba zinakusubiri pale mbele. Lakini mbele za simba, hata kama zinatisha, hata vinachomoka kama simba, vinatisha kama simba, vinanguruma kama simba. Unaona kuna watu biko muvita mu mazingira mazito, inawatisha kama simba, hata vikungurumie kama simba. Lakini usisahau kwamba ndani yako piko simba aliye juu ya masimba yote, ndiye simba wa kabila la Yuda, ni Yesu Kristo. Sema amen. Danieli hakukosa kutupwa ndani ya shimo la simba, lakini mkuteremuka mle ndani ameshuka na simba wa kabila la Yuda yuko ndani yake, ikafunga vinywa masimba. Kumbe piko simba ina mamlaka juu ya simba zingine zote. Alors, na vita vyote vitakavyokuinukia mbele zako kama simba, Mungu akupatie kuvishinda katika jina la Yesu. Nakiri, pokea ushindi katika jina la Yesu. Iwe ni wachawi wameinuka juu yako, nasema pokea ushindi juu yao katika jina la Yesu. Iwe ni maadui wamekusimamia, wamekuinukia, nasema pokea ushindi juu ya maadui wako katika jina la Yesu. Bwana akupatia ushindi katika jina la Yesu. Wengine ni kikazi, business. Kuna mazingira yamewainukia, kuna watu wamewainukia. Mungu akupatie kuwashinda katika jina la Yesu. Ukishinda simba, majitu yatainuka. Kuna watu wanapambana na majitu mbele zao. Majitu yanatisha, ni kweli. Lakini ili neno Mungu anaongea kupitia mtumishi wake Paulo, Mungu alikuvika na aliingiza ndani yako katika jina la Yesu. Mungu anasema kupitia mtumishi wake Paulo, anasema nawezeshwa yote na yule anitiaye nguvu. Alors, vaa nguvu za Yesu katika jina la Yesu. Vikwa nguvu za mbinguni katika jina la Yesu. Mapepo yakiinuka juu yako, juu ya nguvu za mbingu ziko juu yako, zipomoe mapepo na uendelee katika jina la Yesu. Wachawi wakikuinukia, usiogope, juu ya nguvu za mbingu ziko juu yako, ubomoe wachawi wote, ubomoe kazi za wachawi wote juu ya maisha yako, na uendelee na safari katika jina la Yesu. Maadui atakaposimama kama majitu mbele zako, nasema uwashinde katika jina la Bwana. Wabariki.